Iko Nini episode 88, na hii episode iko fully sponsored, si ndio?
Iko Nini. Mm.
Na before that, of course, lazima tukuremind ukitaka kusponsor show, baki umetu hit up. So the next show bado iko sponsored, si ndio? So tuna hope by the time ina pia Friday itakuwa sponsored.
Mm.
So kama kawaida vile tulisema, uzabaki umecheki zile details zinapitia hapa.
Yeah.
So kuna till number, na apart from till number pia kuna M-Pesa number ile kama uko outside Kenya unatry kutumia any of those things, si ndio?
Yeah.
Uzabaki umetu hit up nayo. Na pia ukiwa na swali tu, yani kama bado understand, unaweza come kwa like our Instagram, Facebook, uzatuma inbox tuulize vile kuifanya, alafu tutabaki tumekuonyesha, si ndio?
Mm. Mm. Yep.
Alafu pia vile tulikuambia merchandise bado pia inapatikana.
Yep.
Ni iko nini podcast .com, si ndio?
.com. Mm.
So kuna iko nini podcast.com, na pia ukitaka jo unacheki ni sample jo, si ndio? Yeah. So locally pia tulisema inaweza patikana.
Yeah.
So since hatu own factory locally, inabidi una order alafu ndio inaenda kutengenezwa.
Yeah. Inatengenezwa,
So pia kuna hiyo nzabaki umetu hit up. Hoodie ita go for just a simple just 2K jo, nani hoodie ya nguvu, cheki jo, kitu mpya hajaivaliwa na mtu yote, ikuje na mkosi inakaa mikiwa, si ndio?
ya nguvu sana. Yeah. Yeah.
So nzabaki umetu hit up, alafu tutakuchangamkia tuone kunaendaje.
Mm. Mm.
So ni vile tumesema show iko fully sponsored. So the first segment iko sponsored na msanajita Simon wa Johi.
Mm.
Alafu tunasema Simon wa Johi anakubaliana na uhuru wa kujienjoy, si ndio?
Mm.
So wacha tuanze na vitu kadhaa zile zimehappen Kenya.
Mm.
Na kabla hata tubonge juu hii story, kuna kitu nataka kuuliza. Kwani weed, hakuna place weed Kenya ugroiwa? Like ushai notice kukiwa na any case ya weed inakuwaga either weed inatoka Uganda ama inatoka TZ.
Mm. Mm.
Imefanya mpaka nimeanza kufikiria hakuna place like inajulikana kugrow weed Kenya.
Niko sure ziko, but sa ukizisema ni kaa kublow spot yao, maybe hawasemangi 'cause wanajua hiyo ita blow spot, but najua hizo side za western huko lazima hiyo weather iko very conducive.
Si ndio? Ndio nashindwa cause naonaga weed ikishikwa mostly itashikwa ikitoka Busia, na kama imetoka Busia inakuwaga mostly Uganda.
Mm. Mm. Umetoka Uganda. Ah.
Kasi hivyo inashikwa Sirare.
Mm.
Kama imetoka boda ya Sirare inamaanisha imetoka TZ.
TZ. Yeah.
Mpaka nashindwa like kunaendaje jo?
Yeah.
Hakunaga tu ile weed tu ya Kenya ile kuwa kuna like an area that's notoriously known for growing weed. Ni kama hakuna.
Ni kama kuna ama kama iko wamekeep underground tu sana.
Jo.
So yetu haishikwangi.
Si ndio?
Inaweza kuwa sophisticated pia.
Juu kuna story moja interesting sana ile ili happen ma side za Migori.
Mm. Yeah.
So kuna raya zilikuwa zinatoa weed ma side za Sirare TZ.
Mm.
Alafu someone snitched. So after someone snitched, hizi raya zina drive
Mm.
saa ziko ma side za Migori. Alafu zikasikia wiu, wiu, wiu huko nyuma, zikajua kamenuka.
Yeah.
Alafu kuna nyesha.
Yeah.
So zikaanza ku overspeed. So ziki overspeed, wale makarao wakaambia makarao wengine wale wako kwa nini? Zinaitangwa nini zile checkpoint, kuna wasi wanakuja na wako na bangi.
Checkpoints. Mm. Mm. Mm.
So wasi wale makarao sasa wakakuwa tayari ku receive these niggas.
Mm.
Hazifiki, wanashindwa nini imehappen. Kumbe zikidrive zilibaki zime lose control ya ndae, ikavia off barabara mpaka ikaroll.
Mm. Mm. Yeah.
After i roll fiti haikuumiza mse yote na ninja zenye hazikudedi.
Yeah. Okay.
Ndae imejaa weed.
Yeah.
What did these three dudes do after ndae imeflip na zikatoka? Make a wild guess ile kitu zilifanya.
Kutry kusave weed.
Yeah, kila every ninja left with a sack of weed. Hiyo ni kitu moja nashinda. Yaani gari imetoka kuflip mara tatu.
Yeah. Mm.
Hizi ninja, every ninja that was in the car came out with a bag of weed na ikahepa.
Mm.
Alafu sasa sindai imeanguka, alafu walikuwa wameroll hizo weed zilikuwa zinakaa ni kama ati brooms.
Yeah. Yeah.
So hizi brooms zikakuwa spread all over baro.
Mm.
Wacha ninja za bodaboda za Migori pia zikuje. Kila mtu anachukua broom yake na broom zimejaa weed. So makarao wanashindwa ni aje? Ngona fiatua risasi cause nini, at least evidence ibaki.
Yeah.
But naweza taka kujua hii ndai first of all ilikuwa ya nani? Because inakaa sasa walikuwa na transport weed, ndai ilikuwa yao.
Mm. Okay.
Alafu pia article yenyewe ituambii kama vile zilihepa na hii gunia kawa walipenya, cause pia kuhepa na gunia ati ninja.
Yeah, kuna kuepa na gunia, kuna the moment umekuwa involved in an accident, any kind of accident, You have to check yourself in just to see like things are normal.
Yes. Yes. Internal. Yeah.
So wewe badala ya kufanya hivyo, chukua bagi ya weed. Okay, unless umejua hiyo ilikuwa ni ile medical.
Si life si ndio?
Unajua kabisa hii si ile weed ya kawaida, hii ni medical. So nimeumia, nimebeba gunia, nafika mahali natoa kiasi na roll, unatuanga kiasi ya ku
Uone pale itakupeleka. But hizo ninja zilinibamba sana.
Wow.
Alafu pia unajua, unaweza ambiwa makara wa Kenya wanaweza tuma tu ile message waseme like, hey, msee yote akikuja hapa aseme amekuwa involved in an accident na anataka kuonekana internal injuries, tuambieni hizo. Sasa story lakini imenijazz, like how una guts gani? Because mimi nikiwa involved kwa accident, first of all I think the first thing itafanya, nita spend some time nikijionea huruma. Unajua niko like, Mungu umeniokoa. Hizi ninja yani zili think that fast. Na according to your article, I don't think zilikuwa arrested. So 3 bags of weed zilikuwa missing. Alafu wase walienjoy. Na inakuonyesha basi su vuta weed hapa Kenya. Because wase ni kama wali, najua wase waliiba weed. Unajua na expect ati, na this is not the first time your shit may happen.
Ai.
Unakumbuka ile story pia tulibonga ya ninja zilikuwa mbili na boda.
Kwa boda boda.
As soon as ili nini, wase walikam kuiba.
Yeah.
So inakaa siku hizi wase wana smoke more weed than
Kulikuwa kuna wengine pia uliniambia walori, wale walikuwa na kanan.
yeah. Acheki. Like every time there is a whole weed thing, Kenyans wakipata.
Yeah. Yeah.
Alafu pia mi of course if I was to talk about it, naweza sema I respect that. I respect nini ya weed ikianguka, wase wakam waibe, hata ya mahindi, although mse wa mahindi anafaa kuwa ameinsure than petroli. Stay away from petrol.
Yeah, petroli waganoma mzee.
Yeah. Na Wakenya wasikiagi ujinga ya petroli, raya zinaiva, zimeiva sachangwan, bado wase wanaishia.
Kuiba nini petroli.
'Cause I think nikawa tu ambiwagi petroli ni bomb.
Juzi the only thing niliona ile ili kidogo ilinipatia hope juu haikuwa ni wase wanaenda kuiba. Ilikuwa kuna ka bus fulani kame pull up kwa petrol station, alafu ikabust moto, so ikabidi sani kusave wase wako ndani ya basi.
Oh.
So nicheki wase wanatoka kutoka shughuli zao, wanaenda wanavunja madirisha za hizo basi ndio waweze kutoa watu. That was like, ili restore my faith in humanity kiasi.
Oh. Oh, okay. Hiyo ni interesting sana. 'Cause hata nini, the next story nataka tubonge juu yake pia ilikuwa juu ya story ya basi kulipuka. So hii basi ilikuwa inatoka maside za Ahero, ilikuwa kwa that Ahero Kisumu highway. So apparently taya ilishika moto. So sijui taya ilishika moto juu ya nini. Alafu after taya kushika moto, basi yenyewe ikaenda pia sasa imeshika moto. Alafu everyone ilikuwa like 40 passengers, all were rescued. But ile kitu ilinifurahisha na hii story yani, ama kitu ilinichekesha ni kuna kamjaka kali witness the whole thing. Alafu najuanga vile wajaka si enjoyiwa at ile design ya Kiswahili si mdomo chetu. Najua hatuelewagi Kiswa. So try to imagine raya imekaa, kuna cameras, alafu inapatiana kitu ile happen. So iko like, hii basi ilikuja ikashika moto kitu saa 10 asubuhi. Alafu kasikia, ilikuwa saa 10 alfajiri. Unajua kaka mjaka kuona hafai kutumia asubuhi, anatumia alfajiri. Hiyo shit ilinijaz. Hiyo shit ilinijaz sana yani.
Saa 10 alfajiri.
So mpaka ikafanya nikafeel like ukimsikiza msana jicorrect hivyo, nikafeel ka hii ndio ilikuwa opportunity yake ya kutumia ile kiswa ya insha. Tuko nakungaga kiswa ya insha. Na ushaitumia place yoyote. Unaona vile tulikuwa tunaandikaga insha ile, yani ghafla bin vu, unajua ni punde si punde.
Punde si punde.
Ushaitumia place yoyote?
Sijaitumia punde si punde. Shamse mmoja tu nishasikia akitumia, best yetu anaitwa Cliff. Cliff hupenda kuexaggerate ma story. So yeye ndio anaweza tumia punde si, yeye alikuwa anaipenda kwanza. Punde si punde.
Aliwaitumia
Punde si punde. Hata hii sijaisikia mtu mwingine akitumia punde.
nakuaga hizo je. So hera heli ni bamba sana. Kwa sababu naona ilikuwa opportunity ya msee kutumia hii kiswasu, first of all sulan juu yake.
Yeah.
Alafu pia cause naona ingekuwa interesting, inge make even the story more interesting, cause first of all ili happen saa 10 asubuhi, but the best thing ni everyone was saved.
Yeah.
So that's why now the story becomes funny.
Yeah.
Cause nilikuwa naona hii ndio ilikuwa saa hiyo nini yake. I mean nilikuwa tu nimetulia, punde si punde.
Punde si punde.
Yeah, ghafla bin vu.
Basi ikakuja tu.
Ikalipuka.
Ikalipuka.
Yeah.
Kukakuwa na shagla bagla hapo.
Yeah. Alafu katika zile samra samra za kuokoa kila mtu, alafu nini nini, alafu abiria wote waliponea chupuchupu. Na kwa hizo kiswa hakuna msotumiaga hizo kiswa like in a normal.
Walikuwa wanatuchocha tu tuandike vitu zingine.
Yeah, jo. 'Cause ati kituaga interesting ni Sulan insha na composition ndio ifanye tukue future, inakuwaga nini, future screenwriters, like authors.
Yeah. Yeah.
That's the whole idea behind it, nacheki. So kuna hiyo, alafu unapata like su debate hii kudebate si uendaga ya chuo inakuanga ya kufanya kuku prepare to being lawyers eventually, unajua.
Yeah. Yeah.
But hakunaga hiyo, unapataga kamsee fulani haukuwa class kamenyamaza, hakaezi jiarticulate, eventually kanaenda kakiwa lawyer. Lakini sasa juu the system iko design vile iko design, because unajua as a lawyer first of all unafaa kuwa articulate, unafaa kuweza kubonga.
Yeah. Yani ukisema kitu mtu aweze kujua hii kitu inamaanisha, si tena ati aeke interpretation zake juu haukukuwa clear.
Yeah, so
Na hiyo ndio kitu inasumbua dunia siku hizi.
yeah,
People are not using the dictionary definitions of words.
yes.
Ni ile vile yeye ameinterpret ndio. So unapata shida ni mingi, watu wanakosana huku, you said sijui, but that's not what I meant, but me that's what I understood. I'm like, nigga.
Yeah. Inakaa inakuwa like a whole yeah.
Inakuwa, So just be clear in what you're saying.
Yeah, but sasa ndio nasema Jofu, all the people out there, mkiwaipata chance ya kuja nini mbele ya screen, tupatie kitu tutakumbuka, cause usisahau pia ni kulikuwa na ile ninja ya si drama si video.
Si drama si video.
Kulikuwa na huyu msee, alafu hata msee wa nda kunini ule wa ndakufinya,
Kuna juzi nitakufinya.
alikuwa hapo.
Juzi kulikuwa kuna ule alikuwa ganika hype man. Huyo hype man alikuwa password.
Password. Ule alinibamba sana.
Kwanza vile alikuwa anaisema, unajua first, yani ulikuwa proper hype man. Juu kwanza huyu akiongea unasikia akisema pole pole. So volume inazidi kuongezeka. Password. Kilo ya mwisho password.
Yeah. Password. Alafu ile media ya Kenya wagemetupambao, waje nenda kumtafuta.
Walienda kumtafuta. Oh.
Akaanza kutoa zile stories juu niliachwa na bibi. Unajua Kenya pia lakini unajua opportunity ya considering ugali man, unajua vile alitengenezaga juu ya nini. Pia mimi nikiwa kamseka password, nitakuwa hapo.
Yeah.
Hata na nashtuka kwa nini hizi ma betting companies hazijamchukua, cause hawa sio kwa creative.
Yeah.
Au kaga tu chini wanatafuta nani nani ana trend saa hizi.
Yeah.
But the fact that inakam ina change lives za wasee pia inakuwa like it's a good thing.
Yeah. Password.
Yeah, cause kamseka password. Lakini sasa mimi kile nimesema jo, the next time jo, cause ingine pia inaweza kuwa poa na kamjaka ni ile ya ile like kamseka kishasema watu waliponea chupuchupu kangamaliza na anayestaajabu ya Musa bado hajui Firauni. Sija Kiswahili si mdomo chetu. Yeah, ingekuwa pia some shit yani, yeah. So continue nini, cause pia inanikumbusha kale kama mamadhaka hakuna kithni, hakuna kondekni. Na kama lakini kumekuwa, alafu kulikuwa na kale ya serikali saidia. Silikuwa pia ka madha fulani ilikuwa during floods. Alafu kalienda kwa Safaricom ad. Jo, so password jo, password apatiwe ad jo.
Apatiwa ada.
Saizi nafaa kwa jo ni hivyo jo, uki witness kitu na ukue funny, wasee wakufind funny, si ndio? Because pia ina work. It's all about marketing.
Kuna burungo fulani tulikuwa tunazifind funny chuo, ni vile nimezisahau. I wish ningezikumbuka. Tulikuwa na odijo mmoja alikuwa mbita, alikuwa mnoma madhafu, but kizungu ilikuwa imemlemea.
Yeah. Ilikuwa si mdomo chake. Kilami. Oh.
Kilami ilikuwa imemlemea, si kumlemea, as in yeye alikuwa na translate directly from Kijaka to English.
Yeah. Oh, Kijaka. Yeah.
So vitu kaa alikuwa siku alikuja akapata tunapiga kelele juu ilikuwa tuna watch movie.
Yeah.
Kuna zile siku mepewa ati mna watch movie kwa dining hall. So wase wana watch movie wanapiga kelele, amekama amebia, why can't you just watch the movie slowly?
Yeah.
Na hiyo accent ya Kijaka. So ku watch movie slowly sikuwa na understand ni nini.
Oh, Neuru movie mos. Ile mos ile, oh, direct translation.
Alikuwa kana hizo zilikuwa zinatubamba, but sasa nikuja kuzisahau cause ya zile drama zote nilikuwa nazo hiyo chuo, alafu hiyo after too many years Yeah.
Yeah. Yeah, ni years. Yeah. Unataka kama nasahau nini.
But yeah.
Yeah. So ikikampia to hizi stories zetu, of course ile kitu tunafaa kujua, like the more tunafanya vitu kama podcasts, we are interested in other podcasts, eh? So ilikuwa ni majuzi nimediscover Brother Ali, so yeah, the rapper, iko na podcast.
Ah.
So podcast yake inaitwa The Travelers Podcast. So ile kitu anadu ni wanaido in front of an audience. So atauliza like guest wake questions, then at some point ile kitu ita happen ni anaweza nini, anaweza uliza audience yenyewe ka iko na any questions, wabaki wameuliza the guest. Unajua this is a situation where I think Kenya a few years ago, even for Iko Nini ingekuwa possible, siku za Power 254. Unajua kuna time uliishi hiyo space ya Power 254?
Yeah, I think ilienda twice, yeah.
Ile time walikuwa pale, ilikuwa ni walikuwa na place inaitwa Mageuzi Theatre, because afterwards they moved to a new place. Ile musema nitaenda kucheck, but sijaienda kucheck, but the few people wale washaenda waniambia it's not such a friendly place ka ile, 'cause ile pale Mageuzi, I think kufanya podcast
Ile Mageuzi ni gani? Ile ilikuwa karibu na State House hapo.
hiyo place, so walikuwa na ofisi, so alafu opposite the office ndio kulikuwa na Mageuzi.
Ah.
Ingekuwa place dope sana ya kufanya podcast na kuinvolve an audience.
Okay. By the way, yeah, that would have been perfect, yeah.
But I doubt kama siku hizi one of these days ndatembea huko kwao nicheck kunaendaje. So but in the process wakaanza kuhave so hii episode nimewatch ilikuwa yeye wana have a conversation na Slug wa Atmosphere. Alafu kulikuwa na a few gems hapo kwa wasijui Slug. Slug ni rapper fulani wa group inaitwa Atmosphere, like I'd say my favorite group. Zaka najuaga jo musikiza huo msee sana, alafu mu feel guilty cause the fact najiita Mwafrika, alafu ikikame to like the artist whose albums I've enjoyed the most ni like some white rapper in quotes.
Yeah.
So ilikuwa interesting when I saw that they are going to talk about race. So akibonga juu ya race, at least kitu kanifurahisha ni hey, Slug at least iko na either an eighth or a quarter black, cause grand budake alikuwa black, then grandmother alikuwa white.
Oh.
So budake ni pointy, lakini budake pointy aka marry dem white.
Oh. Mlami. Oh.
So of course Slug akatokea vile anakaa. Sana sema like the first days akikame out alikuwa nasikia sana sema wanamuita white rapper, anakatsika cause unajua akiraisiwa na buda half white, alikuwa anaraisiwa like in a black household. So unajua vile States auangaliaga nini.
Yeah.
But kitu ilifanya nika furahia hiyo podcast kabisa ni aliquote a certain comedian.
Yeah.
Apparently kuna comedian aliambia wase, "Do not chase dreams, do not chase your dreams." Alafu unajua this is something controversial, especially in the age that we live in. Saizi kila mtu anakuambia chase your dreams, chase your dreams, chase your dreams.
Your dreams.
So apparently what the comedian meant with that was, do not quit something that you're doing that's paying you financially to pursue something like acting, rapping, unajua vitu kaa hizo. Zak, siko sure jua nini, tutaendelea tu na podcast, but leo nasikia nikaa nasikia kaz kwa noise, sijui kama ni nini, but wacha tu tuendelee. Ase hiyo noise ikikuwa poleni jo tutai
Yeah. Hiyo ni something to do with power. Yeah, hiyo inanikalia ni something to do with power. Inaweza kuwa power ile time ili fluctuate, ili nini?
yeah. Ilikuja kama haiko perfect, So bado unajisikia clearly, lakini kunaweza kuwa nako ka noise in the background.
Ako ka noise. But unasikiza na headphones, yeah.
Elewa. Elewa, alafu pia sikupatia nini, that's why nime mention. So back to his story. So alikuwa nabonga juu ya hiyo, like usi quit kitu you are good at to pursue something else. Anasema like if you really love something, you can create time for it. So anasema like let's say you are an accountant, and as an accountant you feel like you are the next, najua, best singer in Kenya ama best rapper. Keep doing your accounting, then use your account to pay for some studio time or even buy studio equipment that you can set up in your house, record your shit, then play that shit for other people wasikie, wajudge kama it's good enough. But do not quit kitu inakupay uende uanze something else from scratch. Unafeelaje juu hiyo?
It all depends. I like 80% agree with him, but pia kuna time nyingine zile job tunafanya, what you're going through is just not worth it. If it's just about paying bills,
Yeah.
yeah, kuna zingine it's not worth it.
But bills ni important, lakini
Yeah, bills ni important, but ikishindikana kabisa, mi niko na solution. Ikishindikana kabisa, mi naenda ocha mahali sitahitaji hizo bills, but I'm not going to be a slave just for the bills. No, it's not happening. Yeah, kuna time, kuna Tuseme kuna msee ana do job mahali ana get like 500K, but ako stress na hiyo job.
Yeah, cause Yeah.
Huyo naye siwezi kumwambia quit, sindio? But you're giving me 30K na unanipatia pressure za msee analipwa $1 million.
Yes.
No, fuck you, I'm going home.
Yeah.
Yeah.
Okay, kuna hiyo 'cause sasa lakini wakapatia na example ya akabuda kanaitwa Bill Withers. Nakumbuka Bill Withers? Ain't no sunshine.
I know sunshine. Yeah.
Ati apparently so vile alipatia na example yake ni hakuwa anataka kuquit job yake, so ikabidi ni check story yake. So huyu buda, the first debut album yake ilitokea 1967. Alafu vile ilitokea aliduka bado na wakata na assembly plant. Alafu haiku blow up. So akaendelea kurekod, akaendelea kurekod. In 1971 akarelease hii Ain't No Sunshine. Wacha ngoma i blow up. After ngoma ku blow up, msana mboni aje jo buda, ngoma i blow up, quit job because this fame shit is fickle, so let me stick to this job. Mpaka ilingoja ile time ali release Lean on Me, ikalipuka kabisa, ndiye akajua, hey, shit, apparently this thing works.
Yeah.
Ndiye akabaki amequit job yake.
But at the same time pia unaweza kupata msee, tuseme kama ulikuwa unasema ako assembly, most of the people who work in assembly plants ni watu they love that shit.
Yes. Yeah.
So yeye maybe the only thing ilimfanya ka quit ni maybe after kukua so famous inakuwa impossible kwenda back to the, unacheki. Niko sure angekuwa anaweza kwenda hiyo job bila kustressiwa na mafans nini. Kuna watu huwaga wanapenda hiyo job, especially if I can name a few companies wase work kwa assembly engines za AMG na Ferrari na I think Bentley.
Yeah.
I don't think you can get those people to quit their job.
Oh, okay. Yeah, wanaipenda sana.
Yeah, wase wanapenda cause wakiassemble engine wanakuwaga allowed kuweka badges, ile badge, like individual badges for that particular person.
Yeah.
Vitu kaa hizo zinawafurahishaga mbaya.
Kwa hata hii nini, hii Benz waga ni SRS ama inaitwa S what?
Yeah.
Aka ka Benz ka 2 seater aka.
Oh, nini,
Hii waga 'cause hiyo si msame pia wekaga jina yake.
yeah.
Inakuwaga S what? Si unaijua ile namaanisha?
Yeah, I know what you mean. Yeah, I'm trying to remember.
Yeah.
Yeah.
Hiyo Benz kwa wasusetigi jina zao.
Yeah, so kuna vitu kaa hizo. So unaweza pata ni mse wa assembly plant ya hizi magari popular Detroit.
Yes.
Ai, kuna vile itakuwa ngumu kuambia quit.
Alafu unajua hiyo kitu pia ikanifanya nika find interesting sana. Nikaa States ukiwa kwa assembly plant na uko na nini, uko na talent, uta blow up. Unajua pia Bob Marley alikuwa na work kwa, I think ni Chrysler, assembly plant ya Chrysler.
Okay.
So alifuataga madhake, so unajua madhake aliendaga States, eh? So vile madhake alihepa the poverty na Jamaica, akabaki ameishia States. So akaita Bob, so Bob akakam. So around that same time si nasemekanaga vile Bob alikuwa huko, akanotice wasee vile walikuwa na protest, I think ilikuwa death ya nani, Martin Luther King. Ka siko wrong, either Martin Luther ama nani, ama inaweza kuwa hata ilikuwa umsee mwingine anaitwa nini, Malcolm X. So wase walikuwa na burn and loot, ndiye akaandika ile "We gonna be burning and looting tonight", 'cause wase walikuwa wamego wild, yani wase wana burn wana loot. So ilikuwaga hiyo. Alafu pia kuna aka ka buda fulani kanaitwa Rodriguez. So kabuda kanaitwa Rodriguez pia alikuwa na kwa Detroit pia kwa assembly plant. Huu Rodriguez ni ule buda alikuwaga famous South Africa, but hakuwa anajulikana US. I think nishai mention, yeah, musician fulani.
Oh, tushachapa hiyo story. Alikuwa ka musician.
So mse alikuwa amelipuka, alikuwa before internet. Alafu ati ese wase hiyo generation ya mabuda zetu ilikuwaga fake, ilikuwaga na mastori fake. So unapata ati in SA ilikuwa inasemekanaga ati 'cause alikuwa amerelease albums mbili, 'cause US haikuwork, so he released two albums, he stopped.
Yeah.
So in SA ilikuwa story ni 'cause sasa huko alikuwa like a god, unajua, yani tu wanasema ati he went on stage, was playing his guitar, akajimwagia mafuta, afu akajiwasha on stage and he didn't scream, unajua. Nakumbusha nani
Msee mwenyewe yuko kwa plant mahali anatengeza taya.
yuko kwa plant, yeah. Sasa amenini kabisa jo. Alafu hiyo time ka manager kake ama one of the people kwa record label, some black dude, ilikuwa na collect royalties from SA na ilikuwa checks mzuri na iko inamwambia. Sasa unajua ndio kuna kabuda fulani, I think kwa Sweden ama kitu kama hiyo, akaamua kudo hiyo research juu yake. Alafu alikuwa ama ametoka SA, wakado hiyo research, akatravel, akampata Mpaka hii documentary ikakama ikashinda an Oscar. But now the sad thing, hiyo documentary inaitwa Searching for Sugar Man. Endo you watch. Ana albums mbili, I think moja ni Coming from the Cold na ingine sijui inaitwa nini. Okay, it's dope albums. But some alido hii documentary alikuwa na mental health condition.
Oh.
So afterwards kuna vile alicommit suicide, aliend up ameenda mbele ya, aliruka mbele ya train ama kitu kaa hiyo.
Oh shit.
Akabaki amededi, but alifanya at least huu buda akabaki amejulikana.
Oh.
So kuna hiyo yani. Hii ni nini kwa natry kutafuta hii Benz jo itagwa nini jo?
Yeah. So ukitafuta before to continue the next story, let me find out where this problem is.
Ni S. Hii shida nini? So tunateka short commercial break, tunarudi. So tuko tumetake a small commercial break. Yenyewe ilikuwa cause na the fact that kuna vile kuna ka sound fulani kanatusumbua, but still yani unafaa kujua that's like the level of tunakuwa obsessed na kutry ku make the podcast as unajua as perfect as possible.
Perfect.
So kitu moja ina happen on the day of recording ni first of all kulikuwa kunanyesha, na unajua kukinyesha vile hii place inakuwaga noisy, so tuka delay. Alafu Kenya kukinyesha waga stima lazima ishie. Unaonga ile joke ya nani ya anaitwa nani ile Abel Mutua, ati stima ikinyesha KPLC wanaanua kamba zao wanaishia nazo home.
Wanaanua ndizi sinyeshea.
Yeah, so hiyo kitu ili happen. So inakaa vile stima imerudi, haijarudi like at full capacity, si ndio? So ndio inafanya kuna like some sort of noise ile most probably ukisikia na headphones utaisikia, but kwa kitu ingine hufai kuisikia.
Yeah.
Alafu uko unatumia cheap headphones pia au utasikia kitu chochote. Lakini uko unatumia like some Sony XM4 sijui nini, lazima utasikia kwa ka noise kwa background.
Yeah. Kanoise, yeah. Kwa background.
But tumetry kuisolve. Alafu pia in the process ile time tuko tunadu hivyo nikabaki nimecheck hizi album mbili za Rodriguez. So Rodriguez alikuwa na album inaitwa Cold Fact na ingine inaitwa Coming from Reality.
Oh.
So mse alikuwa big time kabisa South Africa, lakini US hakuwa anajulikana. Unajua yani, lakini kitu na feel ni kama saizi internet imesaidia sana, inafanya at least wasa wanajulikana. Achikika nani ali sell out Madison Square Garden, eh?
Wow, Burna Boy.
Burna Boy.
What?
Alafu ilikuwa $7 million worth of tickets. So hata alipe tax afanye kila kitu, anatoka na at least a clean $2 million. That's on the lower side.
Yeah, on the lower side.
Ile amelipa kila mtu, amelipa tax, amelipa venue.
Kila mtu amelipa tax. Yeah.
This is an African artist.
Wow.
Like wow, vitu zinaanza kuchange jo.
Yeah.
Alafu kama Madhaki ulose shit yake hivo time ana perform place ndogo, niko sure Madhaki alikuwa na hey, aliona hiyo pesa yote.
Yeah.
Because Madhaki ndio aga manager. So hiyo ilikuwa like wow.
Yeah. But the production that went into that is insane.
Alafu pia kale kamsee pia kanaendelea kurepresent hivo, akamsee anaitwa nani, Wizkid.
Yeah, Wizkid.
Although Wizkid nasikiaga ashaikuja Kenya akachoma picha, unajua kitu kaa hiyo, siko sure kan namconfuse, but nafikiria ile time alikam Kenya alikuwa tu na ngoma moja. Ile time alikuwa ametolea sijui Olwegebe ama whatever, like one of his first songs. Sijui inaitwa nini jo. Acha niangalie jo. Alikuwa na ngoma fulani mpaka hata nani Kali aliduigi remix yake.
Kali ile Kali ali remix. Oh.
I think inaitwa Olwegebe ama iko. So jo kuna zile zao.
Oh shit, Ojuelegba.
Ojuelegba. Oh, unajua hiyo jina?
Ojuelegba. Si ndio unaona anacheka vile unaise.
Unajua ni so around your time alikuja Kenya alichoma jo. Najua alikuwa na ngoma moja, Wakenya tushamu invite.
Oh. Kenya waga funny sana. So unacheki hata huyu mse wa sijui you wanna chill with the big boy.
Yeah.
Si hiyo chorus tu ndio ako na, hana ngoma, si ngoma yake.
Yeah. Oi.
Na lile sio ngoma yake.
Haikuwa ngoma yake. Usiambie tushamu invite. Alikuja.
Si ndio?
Saka du, sio ngoma tu moja alafu.
Ngoma si yake.
Yeah.
So alisema tu hiyo part. You wanna chill with the big boys.
Yeah. Alafu the big boys wako, yeah.
You wanna bamba. You wanna chill with the big boy.
Yeah.
Hapo akamaliza akaenda. Alafu hapa mnatupia nani? Harmonize mawe juu.
Kwanza, hiyo story ya Harmonize tutabanga juu yake je. Lakini oh, Wakenya tuko, I think tuko obsessed na hii history ya kuleta maforeigners hapa na kuonyesha nini.
Hatukuwagi serious.
Because that's one of the most beautiful things about Kenya ni as a foreigner living in Kenya you won't feel as a foreigner, tutakuembrace, si ndio? Lakini inakampia kwa music ni the same thing. Like you have one song. Hii one song yako haifai hata kuweza kulipa ticket ya kutoka Nigeria ukikam Kenya.
Yeah.
Na huwezi mblame, mtu anakuja jo.
Yeah, so yeah, ameitwa.
'Cause Wizkid alikama akachoma picha. 'Cause saizi zina akikuja achome picha tunafaa kukasirika naye. But I don't think saizi hata tunaweza muafford. 'Cause kama ametoka kuperform at the O2 Arena, so si tunampatia nini?
Yeah.
Wacha tuende aperform huko, akisha ile time hapendwi ndio akuje Kenya.
Anaanza kwenda chini, yeah.
Vile tuitanga ama R&B wa kitambo anakam Kenya. Ili hata Dru Hill alikuja nini? Si ndio?
Wewe wacha drill. Kuna wale watoi walikuwa wakiwa wadogo. Unajua vile watoi wakiwa wadogo wako na sauti poa za kuimba. Oh, it was Soul for Real.
Soul for real, Wakiwa mabuda.
Walikuja hapo na bass.
Alafu hiyo wame
Walikuja hapo kama na sound kama Barry White wanatry kuimba ile wimbo yao.
nakugagako kangoma je. Lakini they don't make R&B like they used to.
Ilikuwa inaitwa Candy Rain.
Unaitwa nini? Soul for real.
My love. So kuna kaako kamsee kamoja kalikuwa kana hiyo sauti ilikuwa inafanya mademu wanakuwa moist ile mbaya. Ai, alikuja hapo na sauti ya Barry White. Haezi hit hizo notes tena. Watu waliongea mbaya.
Lakini Wakenya jo si waga watu wa ajabu sana. 'Cause hii ni kaa tunawaita 19, hiyo ngoma ilikuwa 1995, eh? So tunaita 27 years later. 27 years later, ma tuseme hiyo time ilikuwa at least 25 years later. Si ilikuwa a few years ago.
Yeah. Yeah.
Tuna expect the same shit.
Yeah.
Like, tuache hiyo tiaje.
So like I know there's nostalgia and all that. Maybe wakuje tu waone wakidance hiyo ilikuwa inaitwa The Shuffle. Yeah, but usiwa force waimbe ngoma waliimba wakiwa watoi.
But uliwapenda wakiwa watoi. Nikaa kuita Lil Romeo akiwa 50. Unajua? Na Lil Romeo performance. This dude is Grand Romeo. Unajua ni? Yeah, tuache jo, tuache upumbavu.
Yeah, kuna watu waga wame hold on to that era in a way. Like I love that era, but I'm not obsessed and holding on to it like that. Kuna time utanipata nasikiza hapo ngoma ya Snoop, but nikienda kuwatch Snoop si expect perform hiyo ngoma. Kuna zingine sauti hazitaendana and then ataenda hapo amekukatia.
But at least rapper, at least kiasi jo.
Kiasi, yeah, but still.
Alafu pia hata R&B singer wale walikuwa old tayari.
Yeah.
Nachikikaa nikienda Toni Braxton sikia Unbreak My Heart ama ile Spanish guitar.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Lil Bow Wow, nilikupenda ukiwa Lil Bow Wow. Wewe mwenyewe ulikuwa unafaa siku, lakini hiyo najua ina open up a Pandora's box kuonyesha Trio Mio akiwa 50 tutakuwa tuki expect perform hizi vitu zake za akiwa 17. Unajua sasa yenyewe it's a whole Pandora's box. Sasa ndio the trick ya kuwa a child star alafu ku transform into an adult.
Yeah. Yeah.
'Cause mi naweza sema mtu ika Trio anafaa kustudy Michael Jackson. Like the way Michael aliweza kuwa a superstar as a kid and as an adult.
As a kid, yeah.
'Cause not many people are able to do that.
Yeah. If you can transition so that by the time they want you on stage, you don't have to do the, yeah.
Yeah. Vitu ulifanya ukiwa mtoi. Yani unaweza zidu zile za kuchekesha se. Remember when you were kids? Ba, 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 ba.
Yeah.
Alafu sana now we move on to whatever. So you think like ikikame to the biggest trick, like the person who has the hardest job size in Kenya ni mtoi Trio. 'Cause how will he transition into an adult?
Transition, yeah. To another, yeah.
Alafu majuzi kulikuwa na rumors za ati exam results zake zimetokea. Alafu the kid felt like he needed to justify. And I was like, what the fuck? This kid needs to hang around people like us, yani. So jua kuna fala ilianzisha rumor ati huyu mtoi amepata D.
Okay.
Mafala za Kenya zika flood kwa internet. Oh, mtu amepata D. What the fuck? The kid is basically a millionaire at 17.
Yeah. Yeah.
He's allowed to get an E.
Yeah.
He's already figured out the game. The game is about money. Sindio?
Yeah.
He's figured out the money game. You have your A, you still have, you need someone to sign your check. Shut the fuck up. Alafu mtoi mwenyewe apparently hata hakuwa form 4, but he needed to justify that. And I was like, you don't need to.
Yeah.
Like, why people concerned about your grades? You're winning in life. You have an A in life. Unajua, unless you fuck it up at some point, so far you have an A in life.
Yeah.
Don't care about what people say. Mse amenini, mse ataenda a study marketing, alafu akuja kupatia CV. Akona distinction.
Oh, wewe ndio unampatia kazi.
Yeye ndio nampatia kazi.
Na yeye ndio yuko busy hapo anateta umeget D.
Yeah.
The fuck out of here.
Unacheki. Alafu apart from that tulikuwa na Kali hapa. Kali akaambia wasee vizuri kabisa aliget D plus and he's winning in life. Like hizo siku za grades za whatever, grades used to matter when it was about looking for jobs. Like if you're planning to be an employee, All your life, your grades matter. That's number one. Number two, if you want to be a doctor, of course, tulishaisema, you won't be able to operate on wase ulipata E biology.
Kwa hao yako.
Unacheki to kuna zile vitu tuna expect hiyo A ikue, lakini mtoi tayari ashachagua career. He's going to be a rapper. Acheki, he's going to be an entertainer. He's already earning.
Yeah.
This is something that we have adults earning zero.
Yep.
This kid is 17 and earning money. His grades don't fucking matter. Nacheki it. So and it's good he's still in school, he's still disciplined, he's still doing all this shit.
Yeah.
But kitu ilinijazz ni huyu mtu anaulizwa like, so uko form nini saizi ndo naenda form 4, wasa washa report chuo, kwa nini huja report? Like, mimi ni trio jo. Yani like, nikata headmaster anajua.
Anajua.
Ile, huyu mtu hii confidence yake ni bamba sana. And that's something I actually hope that ataweza kufigure out how to transition from a child star to an adult star. But uzuri content yake tayari ni adult content, so I think that's going to make his job easier, because that kid is always rapping about pussy and like, nigga.
Easier kuondoana, which you'll be doing at 70, so yeah.
Yes. And I'm like, oh, yeah, ile, yeah, sauti itachange, itanini, but
Sauti ndio ita change. Alafu pia uongo ndio zitabidi ziongezeke because you're not doing the same shit you're doing when you were young na saizi.
ziongezeke. Yeah, alafu pia ile time ata get some real pussy, man, shit. Now atajua writing about it and being about it is very different. Unajua ile.
Yeah.
So kuna hiyo, but huo mtoi according to me anafaa kwambia wase like grade zake, hata apate E anafaa kupostia wase hapo, alafu ambia ile time ameipost kwanza kile naweza duka ni yeye naitisha wase CV like, tumeni CV, natafuta marketing director nini nini wa trio, wase wako na madegree, watazituma, alafu huyo post nini yako andike huyu ndio msanii anaenda kuwa employee.
Yeah. Yeah.
So wase wache huyo ujinga, wase Kenyans jo tuache hizo maupumbavu, si ndio?
Yeah. Yep.
So hiyo segment ya kwanza ilikuwa sponsored na Simon Wanjohi. Simon Wanjohi anakubaliana na uhuru wa kujienjoy. Sijui kwa nini nimetumia hii jina Uhuru, unaelewa? So so itanga Uhuru wa Johi. So unajua Johi ni nini? Johi, oh, Johi ni pombe.
Oh.
Yeah. So hii ni kaa Simon wa pombe, sinacheki. Yeah.
Ish.
So nanga ile time wase walienjoy nini? Ati pombe ana nini? Uhuru anapatana na pombe, ilikuwa ujinga kaa hizo. Nakumbuka ile time Magufuli akikam.
Alienda
So unajua Wakenya walienjoy hiyo story.
yeah.
Alafu vile wasomo enjoy na story ya wanamita Wanjohi. Wase wagajo wanashine na Uhuru tu.
Mkose heshima yani.
Yeah, so hii show ilikuwa sponsored na umse anaitwa Simon Wanjohi. Simon Wanjohi aliniambia yuko Masai the States. Sio kama aliniambia yuko based in Arizona. Alafu hiyo waga ni mse wa truck driving. So anatuwatchigi, anatuwatch na anatusikiza akidrive trucks.
Oh.
Hiyo kitu waga lucrative jo, nasikiaga. Hata nani nasikia Nyashinski akiwa huko.
Yeah.
Alikuwa na do hiyo nini?
Na huko si unajua truck driving waga si kaya hapa. Iko na ni job imeheshimika.
Ina do, ni job ina do, like wanakuwaga like some of the highest paid.
Ina do, alafu kule uko una drive for a certain number of hours, you have to rest for a certain number of hours. Si hapa kwetu mzee anatoka hapa anafaa kwenda Rwanda.
Yeah.
Halali akifika huko anawekewa mzigo anaambiwa anafaa kurudi.
Anafaa kurudi, anafaa kunini. But ni job moja ile nasikia. Alafu kuna wase kadhaa washaniambia, nishabonga nao akaniambia wanaido. Alafu kwanza drive hizo truck. Alafu wase wamezoea hizo vitu, ushaona vile uzi park.
Yep.
Nagamsa na ipark ni kaa nini? Nini jo?
Nikaa drive wako kaburungo kako ulikuwa unatafuta kanaitwa ni SLS, ulikuwa unaona SLS.
Oh, SLS.
Kuna wazee wako na hiyo skill.
Mercedes Benz.
Kwanza truck mazee.
Wasoko na.
Alafu unajua kama imebeba like two inavuta nini mbili ni mathematics.
Yes.
Kutry ku reverse hiyo kitu waga ni math.
So it's nini, so Saimo jo endelea kurepresent jo, tumeshukuru. Alafu Saimo pia aliniambia nini, alikuwa Eastleigh High nini?
Yeah.
I think pia alikuwa Eastleigh High.
Oh, okay.
So ilikuwa hiyo. So hiyo segment ya kwanza Simon, asante kabisa. Then hii segment ya pili iko sponsored na Victor Vector. Victor Vector helping us highlight inefficiency in different sectors. This time hata tubonge juu ya corruption peke yake, ni inefficiency. But tulisemaga tukibonga juu ya Victor, any segment lazima tubonge juu ya corruption. So corruption tunaenda kwanza nayo ni Bata. So Bata, hii Bata moja, Bata Shoes, wamesiwa, so wanaitwa HR Strategic Partners.
'Cause in 2017 walicontract our HR strategic partners wakiwa so kumanage staff wow. So hizi raia zilikuwa zinafaa kulipwa 417,000 every month just to manage the staff, make sure staff iko lean enough, whatever, whatever. This is the Kenyan way. Like umeniachia nini ni control staff.
Yeah.
Hizi raia zili inflate staff numbers jo. So wanasema walilipa 32.5 million more shillings than walikuwa nafaa kulipa for your period ya 2 years.
Yeah.
Alafu fanya nikafikiria Bata bado ina make do mpaka inaweza the last time ulinunua kitu ya Bata ni when?
Okay, I'll be 100% honest.
Yeah.
I think it was this year.
Yeah. Oh, then Bata bado na make do.
Yeah, this easy.
'Cause mimi nilishindwa kumbe kina zako unafanya.
Yeah, hizi burungo hapa.
Oh, okay.
So this is what happened. Nilikuwa tao,
Yeah. Yeah.
njumu zangu zika nini?
Yeah. Zikapasuka.
Zikapasuka.
Yeah.
So sikuwa na njia ingine ya kunini.
Ukaingia tu Bata tu chapcha.
Nikaingia tu Bata nikachukua hizi burungo 'cause at that time msewa oh
Yeah. Itabidi uzinue sana, shindwa burungo gani jo ile. At least wacha tusikae marasa tunabonga juu ya hizo ma open eh.
yeah, ni hizi burungo
Oh, eh.
So niliingia Bata nikazichukua ndio
Eh. Which is a good thing. Of course, mi hata nikibonga juu yao hivyo sikuwa nabonga juu ya like in a bad way, because of course tukiwa watoi tulikuwa tunafightia sana kuwa na Bata, but I felt like Gikomba ilikam na ujinga fulani ile ilikam ikaanza kumaliza Bata.
Yeah.
'Cause pia kulikuwa na zile Bata annual sales. Ulikuwa unazijua?
Yeah. Yeah.
Zilikuwa zina happen Kariash.
Yeah.
So time kuna time zile a few zile zilitupata kaa tunaishi Kariash, hakuna kitu kwa tunaenjoy kaa hiyo.
Yeah.
Kwa sababu tuko tunajua mmoja wetu anaweza kam apange line kila mtu amuone. Alafu sasa ikikuwa niaje kuja nini? Alafu mna switch inaenda hivyo. So si tuko huko mbele like ilikuwaga something yani.
Oh,
Na kwa hizo annual sales kuwaga like 50% off pale nini?
yeah. Me, I think na maparo nilibaiwa viatu Bata once, vile nilijoin Primo. I never liked those shoes. So nilicomplain for the rest of my life yani.
Kusko. Hicho kisol kilikuwa plastic sana.
Niliko, hizi, afu zikuwa, yani zikuwa zinakaa, zikuwa sijui zinaitwaje hizi. Nikaa hizi ma moccasins or whatever the fuck. I don't know what. Zikuwa different na za wase, as in zikuwa sasa hizo ndio za chuo. So nikifika chuo mazee wase wamepigilia ma sneakers as long as ni black. Juu hiyo chuo yetu ilikuwa sure ilikuwa ni hiyo American style. So hao mazee wamepigilia ma Nikes as long as ni black nini. Mi mazee niko hapo na hizo burungo za, nili jam for the rest of So that was the only time nibaiwaga viatu Bata.
Go sema piga. Oh,
And then later on sasa mi mwenyewe ndio nilianza kwenda Bata for vitu kaa hizi.
Yeah.
Kulikuwa kuna vitu walikuwa wanaziita hush puppies. I used to love hush puppies from Bata.
Yeah.
And yeah, before the real hush puppy.
Yeah, before the real Hushpuppi.
And then of course socks, mi wenda Bata.
Yeah.
So yeah, wako bado wako na nini.
Oh. Ah, oh, 'cause ni ile kitu moja ni saizi wana compete na wanaitwa Umoja Shoes. Na Umoja Shoes kuna vile wako more affordable kushinda Bata.
Ah.
So nachiki kuna time Bata nakwambia 50% off. Hii 50% off yao haifiki 100% ya Umoja Shoes.
Ah.
'Cause vile Umoja Shoes vile wame price vitu zao, it's priced in such a way that you can buy a new shoe every year for your kid.
Ah.
I feel like iko priced that way. Na Umoja Shoes hawajatulipa, ni vile tunakuchanua tu juu saa zingine tunafaa kukuchanua tu juu ya kitu.
Oh. Yeah.
So kuna hiyo. So Bata, and I guess bado wana charge more because with 32.5 million jo. Walilipa an extra 32.5 million. But nakuonyesha hii country huwezi trust mtu yoyote.
Wow.
Like corruption ya hii nchi inakuwaga a certain level.
Yeah.
Maka I think when someone is honest ina to surprise.
Mm-hmm.
Like, oh, uko honest, like what damn, like hey, like when you do what you're supposed to do, it actually becomes surprising.
Yeah.
Alafu another thing ile inaenda kuhappen pia, juu tumebonga juu ya my inefficiency, ni lazima tubonge juu ya story. Hilton inafungwa after 53 years in business.
Yeah.
Alafu ikafanya nikafikiria musahau vitu sana, so sijui kuna siku tuli wase kadhaa wa Ghetto Radio walilala Hilton. Ulikuwa mmoja wao?
Yeah. Siku mi 'cause nilikuwa, what had happened? Something had happened and
'Cause mi hiyo night unajua nililipiwa na nilikuwa nashindwa nalipiwa kwa nini na naishi Ngara, sikuwa na
sini ile siku, sini hiyo siku ya nini, ile siku ya ile storm. There was a storm, it broke down like the studio.
alafu tuko
I think we had like 2 days left of the glass house.
ile yes.
And then kulikuwa kuna storm ika break vitu, so we had to move things around. Akina Angel and Muki and you guys had to spend the night now Hilton, eh.
Hapo Hilton, eh. 'Cause nakumbuka nikiamka Hilton jo, nikiangalia hivyo niko like, iko nene, naangalia hapo chini.
Yeah. Mi hiyo time nilikuwa ndio I was fresh off like kubuy ndai maybe 2-3 months earlier, so I was still bado nilikuwa na hiyo nini, hiyo moto.
Yes.
Alafu there was something hapo.
Waiting for you. So kona Hilton.
Yeah, so yeah. So I'm sure even during that discussion, si, mi nilikuja kufind out the next day that nilikuwa Hilton, because I was coming back now to work to like figure out how things are going. Kaambia, "Oh yeah, mko hapo hivo." Ndio tukaenda hapo kuchukua vitu.
'Cause mi nakumbuka tu hiyo night nakumbuka nikiwa huko juu nikiangalia chini niko like, looking at all this poverty. Alafu of course nika so yeah, Hilton imetingwa.
Yeah.
Alafu unajua kitu funny ni I think at some point people won't know ilikuwa inaitwa Hilton, because there's a probability another hotel might pick it up, and if the other hotel picks it up, inaonyesha watu kama wetu watakam kuijua na hiyo jina hiyo hoteli. But for like everyone else, we've always known ati kuna Kencom east side na opposite Kencom ni Hilton.
Hilton.
As in ndio Kenya suitaga vitu na whatever is there.
Yeah.
So na feel itakuwa weird sana like alafu apart from Hilton, ile inafunga ni pia hii na ni Kempinski pia nasikia inaweza ishia.
Kiasi, yeah. Really?
Kempinski inaweza ishia juu number one, hicho kihighway vile kimekaa pale juu kimeharibu vile ilikuwa quiet and what. Alafu apart from that, I think ni Marriott inafungua nyuma yake.
Oh shit.
Alafu hiyo Marriott ati inafungua, I think unajua wife wako in the hii inaitwanga nini, hospitality industry.
Service and
Sasa ndiye alikuwa ananiambia ile design ati hiyo Marriott itakuwa na rooms za $60. I don't know if it's Marriott, but it's one of those hotel groups. Itakuwa na rooms za $60 na rooms za $10,000. So ni wewe chagua. Ati inaenda kutandika hizi mahoteli zingine, 'cause yani itakuwa it's a beautiful space, then iko na hiyo price range. Sasa unajua wewe ukiambia msee nililala pale, hakuna mtu atakuuliza room yako ilikuwa ya do ngapi, kwa sababu ata assume ni do mingi. So inaenda kutandika hizi mahotel. So Kempinski inaishia hivyo. Kuna ile time Kempinski ilitokea ilikuwa the shit.
Yeah, niko
Wasa walikuwa na fake marisiti, like everyone used to talk about it, like just like that.
yeah.
Inakuonyesha vile business is risky. Like a few years ago that was the shit. Asinasikia hasa walitry mpaka kuprotest hiyo nini isijengwe.
Hiyo barabara.
Yeah, walitry, si unajua ile uko like, oh, this is my life, whatever.
Ai. Ai. Ai.
Yeah, jo.
Lini?
Ikaenda tu hivyo jo. So saizi uko hapo, yani ai, inaweza kuwa unaondoa kadem hamjafunga curtains, raia iko kwa matriko. No. Hey, funga curtain jo.
Ah.
Yeah, hiyo sasa unajua ndio nini, 'cause unajua place ka Kempinski ni ile place ya kupeleka utu to socialite, tu mpango wa kando ka una do.
Yeah.
So all of a sudden it's not such a private place, 'cause kuna ma highway, wife wako pia anaweza kuwa anapita huku juu kwa highway anaona ndai yako ikiingia.
Yeah. Anaona shati yako. Anaona shati yako kwa dirisha like, eh?
Ile alikununulia.
Na yeye ndio alikubuyia.
Jo, na ilikuwa exclusive juu nyinyi wadosi, si ati ni kitu iko na kila mtu.
Eh, kila mtu ako nayo.
So inakuwa ni nini. So Kempinski jo kuna vile inaenda kuishia jo. Like the hotel industry is
Damn. Crazy. Na hii yetu kuwaga hapa Mombasa Road inaitwa mali tulienda last time for oh, ni Panari ile tulienda for that event.
Panari. Oh, zizi iko Panari ilikuwa gani?
Hii kuna inakuwaga,
Si Panafric. Baba tunaijua, iko na
yeah, hapo nilikuwa nataka kuona kaa tunaweza shoot a few episodes hapo hivyo,
inakuwaga iko na nini fulani inaitwa Emali, kitu kama hiyo. Kuna
cause inakuwaga ina overlook the national park. I love that space.
iko na such a good nini, inaitwa nini hiyo hoteli jo, umefanya nimeisahau jo. Pia hapo ndio pia tulihave nini, tulihave hii kitu ya tulihave ordinary, like ordinary nini, yes.
Ordinary challenge.
So hoteli zinaendelea kunini. So actually hii ya Hilton I feel sad because of the monument that it was. Alafu pia unajua nini pia ilifungwa? Intercontinental.
Intercontinental, yeah, I wanted to ask you about it.
So Intercon ilifungwa, alafu ati apparently kulikuwa na auction ya vitu zao.
Huh.
So siku moja kuna raya nini ikikuwa hapa, yani ama Instagrammers ama wanaitwa nini, ma socialites wa Instagram, Atakuwa amelala place fulani River Road na sheets ni za Intercon.
Huh. Huh.
Chapwa hivi jo, nashindwa like, hey, just chilling at Intercon.
Oh, so what is happening in that building now? Hajauziwa mtu, hajafanyiwa chochote?
Apparently inataka kutaniwa pia back into ma malls na vitu kama hizo.
Ah, okay.
Mahoteli zote zilikataa kui take over 'cause the hotel whatever is not as lucrative.
Ah, as lucrative, and then positioning yake pia.
Alafu kukiwa na long holidays wa Kenya suka hapa ma tunahepa.
Sio hapa.
So si hepa tunaishia Mombasa, kina Naivasha, nini nini.
Yeah.
So hizi za nai zinaendelea kusuffer, unacheki. So kuna hiyo nini element ile ina happen. So so yeah, lakini ya Intercon ilinibamba juu ya hiyo jo. Saizi kuna watu wanakunjana na sheets za Intercon kwa some dingy whatever hizi za
Sasa Intercon. Damn, I wish ningejua, 'cause mi hizo marobs na vitu kaa hizo mi like hizo, yeah.
yeah. Unaweza kuwa unajichocha uko tu hapo umechukua just chilling at Intercon, alafu unajua ma haters ndio watanotice Intercon ilifungwa.
Toka juu mi sikuwa najua.
Jo, alafu unajua kuna Intercon zingine, so unasema like, I mean, Intercon South Africa.
But bear.
Sasa hey, yes, inakaa Nairobi kwa streets fanana bana, tuache. So msanza kwa hizi akina Sabina Joy na nini ya Intercon, ama hata unaambia Kakura twende pale Intercon pale na Jaturale. Hapa si Intercontinental ati acha ujinga, acha tuangalie sheets. Sheets ndio zinasema ukweli. Unajua kuna hizo jo. So hiyo hoteli ile nini. Alafu tukitoka hapo, nataka tubonge juu ya Harmonize na Eric Omondi. So wame make headlines hii weekendi. So story ya Eric Omondi, okay, wacha tuanze na the first thing. Beef ilianza ni raya zilijam hapa Kenya. Apparently Harmonize alienda kwa stage akaperform for like 1 minute 24 seconds, but Eric Omondi aliclarify hiyo hoteli ama that whatever club ilikuwa imepay for nini inaitangwa a club appearance, yes, not performance.
Appearance. Okay.
Kuna watu walilipa 5000 shillings, like what the fuck, 5000, alafu ambwe ni club appearance. Hey, jo, naweza kuwa niambie ile ninja jo, at least hama song tuimbie kitu ataka ni exclusive ya kutukana Diamond. As in, that's too much man, 5000 shillings, alafu kuna swali lipa thau.
Yeah. Yeah.
Sasa nilipe thau tu ndio Harmonize atokee pale na wa nini, ai yenyewe jo, lakini hamna kazi ya pesa, wasa na kazi ya pesa.
Yeah. Kuna, yeah. Okay. Anyway, nangoja upatiane hizo versions, 'cause mi nimesikia versions kadhaa.
Gani umesikia? Kwa zingine pia nimesikia ni ile vile Sonko, akina Sonko pia walimlipa. Sasa sijui ya Sonko ilikuwa inafaa kuwa nini, because hii ya Sonko nasikia lilipwa around 650,000, 650K.
And yeah. So yeah, that's why I'm like, and I don't think I'm supposed to say this because I was probably told in confidence. By the surprise, surprise, we were supposed to go talk to Harmonize. I just didn't want to blow it up.
Yeah.
Yeah.
Ah, na sasa iko happen.
Haiku happen juu ya hiyo story.
Ah, je kuchapana hii.
Yeah.
Ah, si jenge ni mama jo msera.
Nilikuwa na, yeah, kulikuwa kuna vile inaorganiziwa tungeweza kuenda mahali yuko, si angeweza kukam hivi.
Yeah. Yes. Ah, ule ni celeb, tungeishia tu.
Tungeishia. So yeah, so kuna version zile nimeambiwa, so I don't know kan niliambiwa in confidence, but what happened ni Eric alilipwa ndio alipe huyo msee.
Yeah. Yes. Yeah.
So hii kitu alilipwa na kitu alilipwa huyo msee ni different.
The different.
So ilikuja kujulikana ile time saa vitu zimeharibika mpaka Sonko amekam.
Oh. Yeah.
Hapo sasa ndio aliulizana, kwani nimekuwaido ngapi?
Oh. Yeah.
Msee akamwambia, "Nimekupatia hii." Mzee hujanipatia hiyo vita mbele.
Oh, ndio akapatiwa ile kung fu. Kwa zile raha ilikuwa like ati ilichapwa kablo. Lakini sikia Harmonize mwenyewe akijitetea akisema ati nani washaichapana ngumi mbele ya makarao.
Yeah, makarao.
Although makarao wenyewe ni mafan. Ulicheki hii ninja ikireleasiwa, makarao na post for photos yani.
Yeah, so yeah, kuna saa hizo versions za story.
Yeah. But eventually uliona kwa ndege ile like, yo, yo, this is my brother, man, love you, dude.
Mpaka saa. Yeah. Yeah.
Some you got some gay shit. Unajua vile ukireconcile na kuwaga gay yani as dudes, ukireconcile as dudes na poa poa.
Poa, mnashika mkono, si ati mmetoa mashati alafu mko mahali na kanika ka bedroom fulani.
Yeah.
I don't give a fuck if it's a plane.
Make sure there are posters behind you so we can know it's a play. Ile ilikuwa inanikalia shaky bana.
Yeah, jo, ilikuwa nini jo, like yeah.
Like, it's a pause moment. Like, no, I'm not in a small room.
Like unajua we need Harmonize hapa jo, Zack, jo sichome sana pia jo. Harmonize jo, msera, eh? Paranawe. Yeah, so kulikuwa na hiyo. So ilikuwa like one of the stories ile ili blow up hii weekendi.
Okay.
Alafu tukitoka hapo, tuangalie a sad story. Hii za jo Victor Vector, lakini tulisema tunabonga jo inefficiency, so lazima tubonge jo hii story. Hii ni story sad, alafu tutamaliza on a better note. But kuna mtoi amecommit suicide on Monday, si ndio? So ni mtoi wa politician fulani, au politician anaitwa Sankok. So huu mtoi, like suicide case yake ni very similar na mtoi mwingine pia alijiua in 2017 wa mdosi wa Safaricom. So the similar situation in these two kids shot themselves.
Damn.
And it comes back to history tushaibonga, yeah, like civilians owning guns.
Mm.
I have a problem with it.
Mm.
And these two cases show me that. Because when it comes to a country like America, utasikianga hizo situations za mtoi hata 2 years old anajidedisha by accident.
Mm. Mm.
But our toi situations zao zilikuwa different. Kuna huu mtoi wa kwanza wa 2017, huu budaki alikuwa majuu, alafu apparently alikuwa anataka kuiba ndae kuishia nayo nje, nacheki bado alikuwa seko.
Mm. Mm. Mm.
So mbocha akakataa.
Mm.
So vile mbocha alikataa, jua kamtoi maybe kamezoea maparo, kaambia yes yes yes. Mtoi alichukua tu gun akaenda akajichapa risasi, alafu brother yake mwingine ndiye akampata.
Mm.
Of course eventually he passed away. So hiyo ni situation ya mtoi wa 2017, ilikuwa wamekosana juu ya ndae. Huyu mtoi mwingine walikosana na buda juu ya chuo.
Mm.
Apparently alikuwa amechoka na chuo, hataki kwenda chuo.
Mm.
Alafu in the process budaki akamconvince. So that's the story, like enda chuo.
Mm.
Mtoi aka pretend amekubali kwenda chuo, then budaki akatoka. Vile budaki alitoka, apparently the key to the safe ilikuwa kwa handbag ya madhake, akachukua akaenda akafungua, alafu akajiblow kichwa, nacheki. And I feel like these are kids who, if these weapons were not anywhere near those houses, hangejidedisha.
Yeah.
So yes, I know kuna hiyo personal safety, but it comes at a risk of a kid making a decision that, unajua kuchukua kamba kuenda kubalance kunini, it might take more effort than gun.
Mm. Yeah. Yeah.
Because hata gun akichange a decision like right before jiblow, nacheki. So I found that to be really nini. So I don't know, I'll always be anti civilians having guns, and I say this as someone who knows some civilian friends who have guns. Unajua wale wana feel like for their safety they need guns, but kuna hii element ya watoi and kids making like irrational decisions, ama a kid accidentally hurting themselves.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yeah, so kuna hiyo factor, nacheki. So kuna hiyo nini, hiyo buda. But sasa huo buda ukienda kwa internet utapata like kuna wase wamejam na yeye, 'cause kuna wase wanasema words are powerful, words zake zimekam kumhaunt.
Mm. Mm.
'Cause aka kabuda kanaitwa Sankok, 'cause Sankok apparently yuko UDA, alafu anatry kufurahisha Ruto, so anadu vitu za kijinga.
Mm. Mm.
So one of the bad things amekuwa akidu ni, I think ati for the past few years amekuwa akisema ati Rao alisacrifice Fidel ndiye akuwe nini, akuwe politician.
Mm.
So vile huu mtoi mwingine Rosemary Odinga alikuwa hosi akienda kuwa blind, umse still I don't know how true that is, but ati akamseka alitokea akasema ati oneni anaenda kusacrifice mtoi wa pili, alafu nao accidentally nao kid wake akakufa.
Mm. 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 Mm.
Acheki. So inakuonyesha how words are powerful. Let's not play around with words.
Mm.
Like as much as kuna hiyo nini, usispeak whatever so much, kuna vitu zile unaweza nini, alafu it's the universe ina kurudishia that negative energy.
Mm. Yeah.
So maybe those two things have nothing to do with each other, but people are just showing.
But yeah, people always connect them.
Usiwahi sema mtu amesacrifice mtoi. Kuna zile ujinga tuseme like kama hii story ya Illuminati, sijui enda usacrifice sijui nani upate do, au utakuna do utapata ujinga. Ni kama vile wasee walikuwa na sacrifice malbino, ilikuwa nini?
Mm. Yeah, TZ, yeah.
Yeah, TZ, nacheki.
Yeah, that was some fucked up shit.
Yeah, some fucked up shit. So yeah, so kumekuwa na hiyo story. So vile tulisema that was a sad story, lakini Mr. Victor Vector, wacha sasa tuende kwa some good story, because this story niko sure Zack knows very little about this story.
Mm.
Wacha nikuulize, how many presidential candidates wako Kenya? This shit gets very interesting. Ni how many?
I don't know.
Guess. Apart from hao wawili, Ruto na independent candidates wale wako.
Apart from how really earlier today, I saw an independent candidate.
Yeah.
Apparently a comedian kwanza.
Yeah. So ni wangapi?
So huyo ni anamake kwa watatu.
Yeah. Kuna 46 independent presidential aspirants.
So
Yeah. 46.
okay, so let me ask, like, kuna kwaga na do yoyote mse ulipa ndio kuwe candidate ama it's free?
Yeah, hey, kunafaa kuwa na do fulani unatoa.
How much?
I don't know, inafaa kuwa.
Is it something I can afford? Because if I can afford, my nigga.
Yeah, kuna, I think hata inakamigia up to meter.
Oh yeah, okay.
Ni do mob.
Okay, kaa ni mita, acha ikae.
Yeah, na hao wamekuwa cleared. So
Wamelipa mita.
sijui wamelipa do ngapi, like, lakini wamekuwa cleared. Wacha tutaangalia nini hiyo fee, alafu tutabonga juu yake.
Yeah.
'Cause mi
Nilikuwa nafikiri ni ka 5K hivi.
kitu imenibamba ni majina zao. So kuna nimechagua tu wawili, lakini kuna nini, so kuna mmoja anaitwa Gibson Ngaruiya. Unacheki, lakini yule saa amenibamba kabisa ni anaitwa Pigbin Odimwengu. Unaona ile raya nini kunaitwa Odemwingi.
Ede mwingi.
Yeah, saa kabisa kanaitwa Odimwengu. So Pigbin Odimwengu. So place niko na find this story ikiwa interesting ni according to the Kenyan constitution, nanga tulisema Victor Vector inaitwa nini, highlighting inefficiency in different sectors, ndio? According to the constitution, if I'm not wrong, these dudes wanafaa kuwa debriefed every day on national security matters.
Yeah.
So I try kumagine wewe ndio kakarao umetumwa kwa Pygmy Odimwengu umwambie what's happening.
Oh.
Unacheki, like these dudes, like unajua it's such a joke that hata Al-Shabaab waliona hiyo list wako like, because hata Al-Shabaab kidnap one of these presidential candidates na demand a prisoner swap, watama mwekeni tu huko. Like, no one is interested, nacheki.
Oh. So wanafaa kukuwa deep.
Yeah, alafu
What?
wanafaa kuwa debrief.
Oh yeah, because it makes sense if you're a presidential candidate.
Yes.
Who knows?
Yeah, you might be the next in power.
Yeah, you might, yeah.
So by the time you take power, you need to be knowing what's going on.
Yeah, what's going on?
So that's number one. Number two, they're supposed to be provided security. So like where you're a presidential candidate, wanafaa kuwa na provide your security. So I try kumagine kakarao ka Kenya. Apigiwa like, hello afisa, enda tunataka kutuma kwa Gibson Ngaruiya. Gibson Ngaruiya ni nani? Ati ni presidential candidate. Ah, acheni ujinga. Enda provide security kwa huyu mtu. Kakarao kanaishia kwa Gibson kamejam.
Oh,
Kanaanza kumslap around like unajua ile like, because unajua ni presidential candidate unaweza mharass.
hata wai kuwa president.
Hata ikuwa president.
Yeah, unless kuna kuwaga ile show ilikuwa inajiita
Gani?
ile show ya Keith, anaitwa Keith Sutherland.
Kiefer Sutherland, 24.
Wacha 24, kuna ingine hapo ya alikuwa sijui alikuwa yeye ndio the next survivor.
Oh, designated survivor.
Yeah. So if you're 40 something na wewe ndio uko in line kukuwa designated survivor, maybe waishe alafu ubakie, alafu saa vile unasema highlighting inefficiency, inaweza kuwa hakuna kitu kaa hiyo inajulikana Kenya.
Yeah. Yeah. Yes. 45 wote waishe, ndio baki. Yeah. Yes.
Like, what is the next step? Like, if everyone, let's say the president, vice and the candidates and everyone,
Yeah, what's the next? Yeah. Wafanywa na Thanos.
wamefanywa na Thanos hivyo, what next?
Yeah.
Kenya unaweza fikiri tuko na hiyo
Na si ndio? Yeah, Pygmy ndio Odimwengu anaweza tokea. Mimi ndio president. Sasa ya shida nilikuwa naonea wase huruma ni the fact that even the police wale wataambua wa provide na security, if that was to happen, would not take them seriously.
Yeah.
Because mi nikuwa kakarao kaira ya naweza kuona ihara, naweza kuona kama na kwa moja niletea president nataka chai. President anataka chapa kofi pa. Alafu yuko like, you cannot harass me, I'm a presidential candidate. Naambia tulifinya makende ya Raila, tukafinya makende ya Matiba. Hey, makende yako ni nafikiria ni nini eh? Because hao pia si walikuwa presidential candidates na washafinywa boss. Wewe ni nani eh? So kuna uto tuwili. Alafu nasikia kamoja kakoko nyuma, pia mimi nilifyatua Uhuru na tear gas. Na kwa ile time Uhuru amekula tear gas hapa. Uto tu presidential hakuna kitu umepitia jo. Pitia kitu tukuone, at least tukama hapo useme. So kuna raya 46 jo.
Wow.
Zote zinataka kuwa president.
Yeah, nimecheki ka comedian fulani. I was trying to look for that story. Kuna
'Cause kuna pia kakabuda kanaitwa Wakajoya. Yeye namchukua seriously 'cause I've been hearing his name. He's like a professor.
Okay.
Alafu yeye ni ule anasema ana plan ku legalize weed, anataka hata tuanze ku plant weed, ku grow weed and what.
Oh, yeah.
So him namchukua seriously kiasi. He won't win, but at least Amekuwa akitengeneza jina yake, si kama tutumsee tule like from nowhere tumekuja hapa tuna claim tunataka nini. Huyu msee anaitwa nani? Lakini kuna ka profesa fulani umekuwa ukimsikia, eh?
Nimekuwa yeah.
Ule akisema anataka kunini, kuwa like president. Yeah. Sijui ka huwa wako umemget juko hamjaget, tunaweza enda kwa the final story.
Sijamget.
So oh, huyu anaitwa Professor Wajackoyah.
Yeah.
So alikuwa anasema, "As soon as I'm sworn in, I smoke the first joint." Yeah.
Aya, huyu msee anaitwa Kasipul.
Yeah.
Pia yeye ametupa hat yake
Oh, into the ring, eh?
into the ring, na nini yake, pillar yake itakuwa the missing link.
Yes. Oh, anasema hivyo.
Na,
Okay. Yeah, so kuna hizi raia, of course, the nini, 46 of you, good luck. Unajua.
Yeah.
Alafu tukimalizia, acha tumalizie na story fulani Zak alishare na bibi. I don't know how true this story is. Hata Zak mwenyewe alikuwa anasema inaweza kuwa ni fake news, but ilikuwa ni story na ati hii story imehappen Kitale, ile wase walienda for dowry negotiations, alafu nini zikakuwa called off after dem aonekana iko na tattoo kwa thigh.
Yeah. Yeah.
So unaonaje story kaa inaweza kuwa true? Let's assume it's true.
Let's assume it's true, and now let's
Dem kuwa na thighs.
go into how they got to see the tattoo on the thighs. Who discovered it?
Yes. Si maybe kuna kamadha fulani kaliambua ende uangalie ile kitu yake tuone. I don't know kama ananyoa. I don't know, like where did that come in? Because nowadays it's not like we test virginity. So I don't know.
So where aikukalini kaa, yani kuna mse hapo kwenye hiyo group, either the other group ama hii group, wale washafinya hii kitu na wanajua vile inakaa. So in the negotiation arguments zikatokea mpaka sasa wewe unataka tulipe ng'ombe 10 na huyu mpaka tunajua tattoo.
Yeah, so moja ametuongo tuongo kwa hii kijiji. Wa
Ametembea na kijiji mzima. Hata mimi na, because how the fuck did they find it?
yenyewe je, inaweza kuwa ni hiyo yenyewe. Lakini still talking of that, tattoos kwa thigh, do you mind?
I don't mind.
Yeah, because I think like if the girl had the tattoo before you met her and you have no problem with that, sawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini if she wants to have the tattoo after sha meet and you have a problem with it, then 'cause hapo lazima kuenda like some form of nitangwa nini, compromise, because now we share the body.
Yeah. Yeah. Yeah.
Najua kuna ile like mwili yako ni mwili yangu na mwili yangu ni mwili yako, nacheki ile. But apart from that, lakini pia another thing ile inakam, kuna zile tattoo zile ubringing a lot of questions, like where is that tattoo kwa your thigh?
Yeah.
Is it the outer?
Yeah.
Kama ni hapa outer thigh, niko na sina shida, lakini kama ni huku ndani, kunamaanisha kuna ninja fulani ilikuwa tu karibu na senye iko like,
Sina shida. Yeah. Yeah.
just tattooing next to the pussy. I don't want that shit. Like, no. Like, kuna a certain level of privacy ya like hiyo inafaa kuwa my arena, yani unajua entertainment center yangu, sitaki watu wengine wakue. 'Cause umeshacheki kuna ninja fulani nakuaga kwa TikTok ina massage madem, ushaiona?
Yeah.
Ina massage mpaka hata kama ametoa hawana top, inawashika, inawa straighten. Like unaweza peleka dem yako hapo?
See,
'Cause it's not about insecurity, just like nigga, choose another career path.
it's just not going to be.
Like do that to dude. Utaona ninja ina quit job, unajua hivyo. It's so if
No, nigga, teach me how to do that so that she doesn't come to you.
yeah,
I will pay.
but ninja itakwambia vua shati kuja tufinyane.
Ah, zi.
Like unacheki sasa.
Just tell me, hiyo ninja yenyewe ililania wapi?
Yeah, afanye videos zake za YouTube.
Afanya videos. Niko sure alikuwa anaangalia tu diagrams. So just show me the diagrams. Show me where you learned this shit.
Yeah, lakini pia shida yangu na tattoos waga tu ile like ama dem, sijui kama dem juaga like one day watakuwa wamezeeka and those tattoos won't be flattering.
Yeah, them shits be hanging, yeah? Yeah.
Unacheki? Alafu hiyo sasa ndio kitu moja inaenda ku happen, na of course hii itasema like the patriarchy and what wasi wata blame patriarchy and misogyny or whatever the hell, but still, like there's going to reach a time where there'll be so many grandmothers with tattoos, like mkienda funeral itakuwa ikikaakaa crime scene, yani ni katu wase wameretire from crime. Nanga kitambo tattoos zilikuwaga strictly for criminals, but tu grandmother tuko hapo, huyo kana tattoo yake, wengine iko na tattoo yake, alafu kama zile za Eve tule tu pause, sasa tumechange tunakakaa claw.
Yeah.
Unajua Eve wara Fridays, yani kuna time like everyone will have a tattoo, yeah, of course Me first of all is I fear na fear pain, like any pain that I have to, I can avoid, I'm going to avoid.
Yeah. Yeah, just avoid it.
But it's going to be a very interesting time. Alafu pia that generation stopping its kids like from having tattoos.
From having tattoos, yeah, you can't do it.
Alafu now grandkids, like kwanza to grandkids, like if it skips one generation, to grandkids to have like, hey, my grandma has tattoos, I need a tattoo, look at grandma. Grandma ametokea hapo ana tattoos kibao.
Yeah, although inaweza work vipoa.
Yeah.
Just angalia tattoo ya grandma aone, "Oh shit, this is what it's gonna be like." Nah.
Ilianza kwa chest, hizi kwa tumbo.
Yeah, like nah. So
Wacha wakimia nini hapo, but itakuwa interesting sana because I feel like hii wave imekam. Alafu pia na feel like there's a certain shade of black that haufai ku have tattoos, like you're too dark skin.
Like I had a chick, very dark skin.
Yeah. Na alikuwa na tattoos.
Kwanza nyuma.
Yeah.
So I used to look at that shit when I'm, yeah, like I don't mind it, like, yeah.
Sikuwa inakubamba. Oh. Ah, shida sasa ni
Mmoja alikuwa na, kuna mmoja alikuwa naye hapa, mwingine yeah, I've had a couple of alikuwa naye hapa.
Nasikia tu mwingine. Ulikuwa unakatia na uliza, "Do you have tattoos?" Dem akisema no, uko like, "Nah, I need a girl."
No, me, it wasn't part of the nini. I just saw them shits like, "Oh shit, you have, okay."
Okay.
Yeah.
Not bad. I don't know how we ended up there. Like, jo, tukimalizia episode 88, sindio?
Yeah.
Tukiremind vile tumesema, unaweza tu sponsor. So sponsor till number, unaweza baki umetumia till number. Ukitaka kutumia pia phone number kama uko majuu, so unajua nataka kutumia kina Sendwave and Remit, World Remit, pia unaweza baki umetumia. Baki umetu hit up, tutashukuru sana. So unajua your support ndio inafanya tuna do like the extra shows.
Yeah.
Kuna side time we'll like, hey, mnaduaje? Unajua ukisupport extra we'll do extra stuff, si ndio?
Yeah, yep.
So unaweza baki umetu hit up. Sa tukienda kwa episode, yani episode 100 inatuangalia, the century is coming jo.
Inatuangalia. Yep.
Yeah, alafu pia ukitaka kusponsor the century jo, tuambie jo, hiyo century wasa nafaa kuibidia jo.
Yeah.
You can bid early. Just bid. Tuambie umeweka hii chini, nataka episode 100. Mse mwingine akikama bid more than wewe, pole kwako, tutakutaja.
Yeah, baya. Tunakutaja, tunakurudisha kwa episode ya nyuma.
Yeah, tunakurudisha kwa episode ya nyuma juu mse mwingine amenini jo.
Yeah.
So tuanze kubid pia for episode 100 and yeah, a century off, because that's just like a few weeks away, si ndio?
Yeah.
Yeah, because vile time ina flow, just a few weeks away.
Those are like 12 episodes. Wow.
Yeah, that's like, si ndio, like maximum of 3 months.
Okay.
So do episode like 8 episodes per month on the lower side.
Yeah.
On the lower side inakuwaga 8 episodes. So that means that this episode 100 itakuwa in June.
It's a month and a half. Yeah.
Yeah, bana. Ishafika jo. Alafu June kuna birthday zako na birthday yangu. So yeah, jo, tuamulie jo.
Mnaweza amua pia
Yenye episode 100 itakuwa ikihappen around birthday zetu jo. They represent jo.
mnaweza represent mbaya.
Si ndio jo? Yeah. Tukimalizia episode 88 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.